Hukmu lmustakrahi ala liftari, tunaangalia hukmu ya aliyelazimishwa kula. Mwenyewe umefunga ukavamiwa ima na majambazi au majangili kwa lugha nyingine, Shekh, ukaekewa cha moto mguu wa kuku. Unaofahamu mguu wa kuku eh? Ile bastola ndogo ile mguu wa kuku, wajifanya shekhe shekhe sana. Leo utakula shekhe, kula, na usipokula na tawanya ubongo wako. Hakuna imani ya kukataa kula ukatawanywa ubongo. Tuelewane hivyo eh? Hakuna imani hiyo. Shekhe, kula, jipige. Siku nyingine inshallah utakuja kufanya nini? Utakuja kuilipa hiyo siku. Idha ukriha saimu ala alfitri, anapolazimishwa aliyefunga aweze kula chakula, fa aftara, akala chakula, fala ithma alaihi, huyo hana dhambi juu yake. Umelazimishwa ule shekhe au kunywa, kula shekhe, kunywa, hauna dhambi juu yako. Wa saumuhu sahih, na ile funga yake ambayo ameifunga itakuwa imekubalika shekhe. Allahu akbar. Halo, tuelewana vizuri? Lakini hapo umeletewa msosi shekhe, bondo au biriani lile, tuelewane eh? Shekhe, kula bwana, si hatucheki na wewe bwana, usipokula twamwaga ubongo. Shekhe, osha mkono, jipige, kula shekhe. Umemaliza kula, jamaa wameenda zao, usiendelee kula. Ikiwa umeendelea kujizuia, bado wahesabika kwa Allah umefunga, na ile siku hautokuja kulipa. Tofauti ya kuact ukawaweka watu wakulazimishe kula, wewe utakuja kulipa, una saumu. Anasema sawaun kana aliftaru bighairi fi'lin minhu, sawa kule kula sio kwa kufanya yeye mwenyewe akala, amelazimishwa afanye nini? Ale kwa kumiminiwa mfano katika koo yake maji, kunywa kunywa, umeshikwa, tuelewana vizuri eh? Kunywa shekhe, usijifanye mcha Mungu sana. Kunywa ale maji shekhe. Au kana aliftaru bifi'lihi, au kalazimishwa ikawa kule kula ni kitendo chake mwenyewe, anakula kwa mkono wake, huyu bwana hana dhambi na saumu yake ni sahihi. Wa huwa madhhabu Shafi'iyya wal Hanabila wa huwa ikhtiyaru Shaukani. Pia kauli hii imechaguliwa na Imamu Shaukani wa Ibn Uthaymin, pia wamesimama kwenye kauli hiyo. Nenda kwenye kitabu Al-Insaf, kitabu nambari 3 ukurasa 215. Wa fi Kashafi Al-Qinai, kitabu nambari 2 ukurasa 320. Wa fi Fatawa Arkani Al-Islami ukurasa 474. Hayo maneno utayapata. Dalili tuangalie aliyelazimishwa kufanya nini? Kufungua au kula. Awalan min alkitab, kwanza tuangalie kutokamana na Qur'an. Illa man ukriha, isipokuwa yule aliyelazimishwa, wa qalbuhu mutma'innun bil iman, na huu moyo wake una utulivu wa kuwa na imani. Yani umelazimishwa kula, lakini kula kwako unakula kwa sababu umelazimishwa, lakini moyo wako hauko tayari kukubaliana na yale. Imani imemakinika ndani ya nini? Ya moyo wako, ya kwamba hili jambo ni makosa, lakini kwa sababu nimelazimishwa, wacha nilifanye. Nafikiri tuelewana hapo shekhe. Sio unakula na we mwenyewe alikuwa una furaha ule, yani kama alikuwa watamani ule, kama we mwenyewe alikuwa watamani ule, ukapata golden chance, watu wakaja kukulazimisha kula, utakuja kulipa hiyo siku. Kaangalie Suratu Nahli aya nambari 106. Fallahu rafaa hukma alkufri amman ukriha alayhi, Mwenyezi Mungu ametoa hukumu ya ukafiri kwa yule aliyelazimishwa. Fama dunahu min babi aula, kinyume na kulazimishwa ukafiri ikawa kuna jambo jengine ni aula zaidi. Yani kwa mfano Uislamu ulipokuwa bado upo chini, maswahaba walipata tabu sana. Walifungwa katika sehemu ya jua kali kwenye viguzo, ikawa hawaletewi nini? Chakula, wala hawaletewi maji. Miongoni mwa wale walioathirika na hali hii alikuwa ni Ammar ibn Yasir pamoja na baba yake ambaye ni nani? Mzee Yasir, na pamoja na mama yake ambaye ni nani? Sumeya. Hawa waliwekwa na njaa kwa kipindi kirefu. Ikawa Ammar mtoto wa mzee Yasir analazimishwa kukubali Mungu ambaye ni sanamu, alikuwa akiitwa Hubal. Mkubali Hubal. Ikawa ana msimamo wake, hamkubali Hubal kama Mungu. Lakini ikapelekea baba yake anauawa mbele yake, mama yake anauawa mbele yake, akashindwa kuvumilia kwa hali ile, akajikuta anasema Hubal, Hubal, anamkubali yule Mungu wa kisanamu. Halo, tuelewana vizuri lakini hapo eh? Mtume sallallahu alayhi wasallam ikawa anawaambia watu wa Yasir, isbiru ala Yasir fa inna maw'idakumul janna, subirini watu wa Yasir, nyinyi ahadi yenu mbele ya Allah ni pepo. Lakini Ammari tayari ikawa ashataja Hubal, Hubal, ikateremka hii aya ambayo kipande chake na kisoma, illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman, isipokuwa yule ambaye aliyelazimishwa kulifanya hilo jambo la kufuru, lakini moyo wake umemakinika juu ya imani ya Uislamu, kwamba anasema Hubal, lakini ndani ya moyo wake imani yake ni Uislamu, kwamba Allah ni nani? Ni mmoja. Sasa ikiwa Ammar alisamehewa juu ya kukubali Mungu wa kikafiri ambaye ni Hubal, ikawa imani yake ipo sahihi, je, mimi na wewe tunapolazimishwa kwa ajili ya kula, tuelewana vizuri Sheikh, kuna ukafiri ukila? Hakuna Sheikh, kula Sheikh, huo ndo Uislamu. Nenda kwenye kitabu Majmuu Fatawa wa Rasail al-Uthaymin, kitabu nambari 20 ukurasa 149. Wapenzi katika iman, ningependa kwa leo nikomee hapa insha Allah, kwa sababu mbele tuna jambo jengine ambalo linamruhusu Muislamu kuweza kula, lakini nikiangalia jambo hili kidogo ni refu na wakati kidogo utakuwa ni finyo kwetu sisi. Tumwombeni Allah subhanahu wa ta'ala atujalie ni miongoni mwa wale ambao wenye kuyasikia mema na kuweza kuyafuata, na wale wenye kuyasikia maovu na kuweza kuyaepuka.